Na taarifa iliyoandaliwa miaka miwili hivi iliyopita na mtaalamu wa masuala haya, mwanahabari ambaye anazamia masuala ya afya, alisema kuwa ukosefu wa ashiki ulimwenguni huathiri mwanamke mmoja kati ya watano. Ukihesabu wanawake watano, kuna mmoja ambaye atajitokeza na kusema kuwa ana matatizo ya ashiki. Humu nchini Kenya hakuna takwimu ambazo zimetolewa halisi, lakini kwa wale madaktari ambao wana husiana, wale madaktari ambao sana sana wanafanya kazi na wanawake, wanasema kuwa kati ya wanawake watano ambao wanafika mbele yao ni watatu peke yake ambao wanasadiki waziwazi mbele ya daktari kuwa wana matatizo haya. Katika takwimu za wanaume kitaifa hazipo. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na taasubi za kiume, hususan katika bara Afrika, mambo haya hayazungumziwi. Kwa hivyo ni vigumu kuwepo kuwa na takwimu za kueleza kuwa ni wanaume wangapi wameathirika na matatizo ya ashiki. Lakini swali kuu ambalo ningependa Mwanahamisi aanze nalo hapo akiwa na Daktari Kibe ni hili: kama ni wanawake wanaojitokeza zaidi kuzungumzia matatizo yao, mbona zile dawa zote zinazochipuka huwa zinawalenga wanaume? Mwanahamisi.
Naam, asante sana Mashirima. Karibuni mwanzo wageni wangu ndani ya studio. Ndani ya studio mtazamaji, kama alivyosema Mashirima, naye Dr. Ignatius Kibe ambaye si mgeni katika studio yetu, karibu sana.
Asante,
Na upande wa pili naye dada mshauri nasaha anajiita Kazo Nduthi ambaye atakuwa nasi katika mada hii ili aweze kuchanganulia mawili matatu kuhusiana na suala hili. Daktari Mashirima ametoa kauli moja muhimu sana ya kuhusiana na dawa, lakini kabla ya kuangazia dawa hizo ambazo nyingi zinaelekezwa kwa wanawake, tungependa kujua wewe ni mtaalam wa masala ya uzazi na takwimu alizotuonyesha zinasema kwamba kati ya wanawake watano mmoja atakuwa amekabiliwa na tatizo la ashiki, kuhakikisha kwamba kumaanisha kwamba itakuwa hamu yake ya tendo la ndoa iko chini. Pengine ni vitu gani ambavyo vinachangia wanawake kupata matatizo haya? Tutazungumzia wanawake kisha baadaye tutakuja tuzungumzie wanaume.
asante sana. Kwanza ni vizuri kuanza na kusema ya kwamba kuna madawa inazunguka kwa mwili kama vile hormones, na ziko hormones kadhaa, yani chemicals ziko kwa mwili za umungu kama vile estrogens. Estrogens ndizo zile dawa ama kemikali ziko kwa mwili wa vitu vyote vilivyo hai, sio binadamu peke yake, pia kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa niseme pia kwa mbwa, kwa viumbe vyote viko na dawa hizo tunasema hormones.
Viumbe. Naam.
Na nimesema moja hasa hiyo inaitwa estrogens, na ni nyingi zimewekwa kwa hiyo kigroup, yani hormonal imbalance. Ya pili, kina mama, profesa wangu alikuwa anasema hasa kina mama wanaishi na wana maisha yao iko kwa ziwa, wanaogelea kwa hizo hormones, na ukimkashirisha kidogo zinaenda chini. Stress ni kitu kimoja, stress tu. Mwanamke ambaye ana fikira fulani, mwanamke ambaye anafikiria ati bwanake ama mpenzie ako na mahusiano na wanawake wengine huko nje, awe na ka stress kidogo, anapata hiyo kutopenda kabisa kitendo cha ndoa, tuseme cha ndoa, lakini pia ni cha ndoa, lakini ndio pia mapenzi, hamu ya kushirikia kimapenzi.
Hamu hiyo ya kushiriki.
Kwa hivyo ya kwanza ni homoni, ya pili nimesema ni stress, ya tatu ni lishe mbaya, kukula vibaya. Kuna akina mama na hii nataka watu wetu wasikie kabisa. Watu wetu wanafikiria kukula ni ugali na sukuma wiki. Na kuna vyakula vingine vingi ambavyo mwanamke anastahili kukula ili homoni zenyewe ziboreke na zitoke na pia ajisikie ako na ile hamu ya vitendo vya ndoa, na chakula inachangia sana. Hiyo ingine ni environment, yani zile vitu zina Zinamzunguka kama kitanda kibaya.
Namzunguka. Daktari, kitanda kibaya. Kitanda kibaya vipi?
Kuna wengine namna gani wewe hujui. Kuna wengine kuona tu mahali ameingia, akiingia mahali pazuri, angalia aone bedsheet ni ile ya white, ni ile iko na starch, ni ile hiyo, hamu inakuja tu mara moja.
Mazingira yale yaliyoko nayo.
Mazingira
Lakini nadhani hali hiyo wewe mwanamke ndio unaichangia zaidi, sio? La sasa ikiwa wewe itakuwa inakuathiri wewe mwanamke, ni nani ambaye atakuwa anafanya?
si ndio?
Hapo pengine tuje, kabla ya kuendelea, tuje kwa dada utueleze ni nani ambaye anastahili pengine kufanya mazingira ya kuweza kuleta hamu nyumbani.
Ukimuingiza.
Mwanamke ndiye anafanya mazingira yawe mazuri sana. Makaribisho pia anachangia. Wewe mwenyewe pia usafi wako wa mwili unachangia.
Aha.
Sasa yule bwana hata kama amechoka, akiingia aone hapa siko, ni lazima mawazo naye atafanya nini? Atarudisha. Lakini wamama wengi sana ambao nimekutana nao wanalalamika, kama vile amesema stress, wengine wanasema, wengine bwanangu napenda sana lakini bwanangu ni mama's boy. Kila kitu mpaka amwambie mamake. Saa nyingine anataka tulale, yeye bado ongea na mamake. Sasa vitu vidogo vidogo viko sana vimechangia mambo haya kutofanyika kwa njia ya usawa. Na lau kama atafanya basi ni ile tu nimemfanyia, manake ni mume, sija akalalamika. Lakini hakuna kitu kizuri na cha furaha na cha kuisimamisha ndoa kama hilo tendo. Lakini kwa kuwa sijui ni akili zimeingia, tunaweka mambo mengine, tunaacha mambo mengine. Kuna mambo ni ya muhimu kama vile wanavyosema, hakuna ambalo ni la muhimu na hakuna ambalo si la muhimu.
Kweli.
Ukiwa kazini fanya ya kazi kama kawaida, na ukirudi ya nyumbani ya jikoni yafanye kama kawaida, na ya chumbani yamalizie kama kawaida. Halafu hisia zako ziandamane na wewe mwenyewe. Manake wanaume mara nyingi sana, ni kweli kama vile alivyosema daktari, anaweza fanya kitu kizuri lakini aone kitu kimuudhi. Kwa mfano umezoea bwanako yeye huwa anaingia saa 3, saa 12 ashafika. Leo hii amekuingilia hapo saa 4 za usiku. Badala ya kumkaribisha, we tayari unaanza kumuuliza ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa mwanamke mwingine. Sasa pale hata kama ulikuwa na nia kufanya kile kitendo, nia isha.
Hamu imekwisha. Haya, sawa sawa, tarudi kwako Bikazo. Daktari, tuendelee. Tulikuwa tunaendelea na zile sababu ama hali ambazo zinachangia mwanamke kuweza kukosa hamu ya ashiki.
Tuendelee. Aha. Aha. Na tulifika kwa chakula, eh?
Na
Kitu kingine ambacho ni kawaida tumeona kama madaktari, sio sasa maisha ya kawaida, ni dawa. Kuna akina mama wengi wanatumia aina nyingi sana za dawa, zingine hata hazijui vizuri, zingine amewekwa kwa mwili wake, zingine ana meza kila asubuhi, kila saa 6, mwingine sijui amedanganywa na watu wengine wanataka kufanya biashara na yeye, jipake haya mafuta, jipake hapa, hata sehemu zake za kisiri, anajipaka, kumbe zinaenda ziko na local anesthesia, zinaenda zinaharibu ile pH, yani zinafanya hiyo area isitoe maji ile ya kawaida, ile ya umungu. Kuna madawa mengine kama vile dawa za high blood pressure, dawa za kisukari, dawa za antihistamines zile za homa homa, za mafua, zinachangia, zinaharibu,
za mafua, antihistamine daktari pia zinachangia. Maanake kuna wengine ambao pengine wanapumu, wana mafua saa yote, mtu akitumia zile zinachangia.
Sinuses.
zinachangia kuleta chini.
Sinus. Aha.
Haya, dawa zingine kama vile kuna dawa zingine kama za ulcers. Kuna dawa fulani kama ile tunasema cimetidine, hiyo si jina la mtu, ni cimetidine, ni generic name ya dawa fulani, na hiyo inazusha kabisa mambo ya hamu ya kufanya kitendo cha ndoa ama ukitaka hashiki.
Ya hamu ashiki.
Kwa hivyo kuna saa zingine watoto pia wanachangia. Mama akikosa kabisa, watoto wale anataka kuchanganyiwa, apate watoto wawili wa kiume, mmoja wa kisichana, apate ni msichana msichana msichana. Hiyo kitu inaingia kwake, anauliza sasa nini hiki nimefanya? Na hapa nataka kuambia akina mama na pia nyinyi wanaume, mtoto ni mtoto, muangalieni mtoto kama mtoto. Nimepata ya kwamba kuna watu wana hiyo fikira ati mtoto wa kiume sijui ni mzuri kushinda mtoto wa kike. Hapana. Hiyo pia inachangia sana. Unakuta saa zingine maisha ya huyu mama ya kila siku, anashinda na nani, anacheza na nani. Lakini mama wengi kazini na hata kwa streets huko, kwa barabara na kwa vikundi mahali mnaenda kufanyiwa urembo, salons, unakuta watu wanamwambia, wanaume wengine wanataka kumpapasa papasa, wengine wanataka na wengine anaona kama vile akiwaangalia hivi anaona kama huyu ako na ndevu nzuri kushinda bwanangu. Sasa usiku yule mwanaume ambaye alicheza na yeye anarudi kwa kichwa, kwa akili yake.
Akili yake.
Unakuta saa zingine vile mnaongea ongea, unasikia, na mara nyingi huaga ni mambo isiyo ya kweli, ati wangu sijui anafanya hivi anafanya vile, na mnaongea hii kwa mahali mnashukiwa nywele, alafu kwa kitanda cha bedroom unaleta haya mambo. Sasa hiyo kumfananisha mwenzako na vile ulisikia.
Unaanza kumfananisha mwenzako. Nadhani Kadzo, daktari hapa amezungumza neno muhimu sana. Zile sehemu ambazo wanawake wanakwenda, pengine unachukua muda mrefu kama katika maeneo ya salon kwenda kutengenezewa nywele. Ndio maana kuna watu wengine unakuta kwamba hapa ni wanawake peke yake. Nadhani mambo kama hayo yanasaidia sana katika kupunguza. Sijui pengine wewe kwa mtazamo wako ungelizungumzia vipi hilo? Yaani kutangamana zaidi na wanaume ambao si mahrimu yako. Nikisema mahrim ni wale watu ambao hawawezi, wanaweza kukuoa.
Kweli. Unajua kitu ambacho kitakuletea madhara epukana nacho, kwa sababu utailinda heshima yako Mwanahamisi. Hata ukiingia saluni lazima uidumishe heshima. Alafu kitu chengine ambacho daktari amesema sipendi ni mwanamke kujieleza, mimi mme wangu, mme wangu, wawapa watu taarifa wakaisome mbali, jirekebishe. Na mara nyingi sana mimi husema mwanamume ni mtoto. Siku zote huwa nasema mwanamume ni mtoto. Ni lazima ni wewe, kama vile nilivyosema, chumba kiking'ara ni wewe, jiko liking'ara ni wewe, chakula kizuri kikipikwa ni wewe. Sasa ni wewe mwanamke ujibidishe, hata kama utasikia anaongelelewa, je, na mimi nafanya ama nafanya makosa, ujirekebishe. Hizi saluni hazitofungwa, maofisi hayatofungwa, lakini tuko sisi tunafanya kazi pale ndani, wanawake lazima atatangamana. Mwenzako atakuja, dada, mimi kuna kitu hakijanipenda na kuna kitu ama pengine kimeniudhi. Sasa mwenzako akikuvuta kando akwambie, basi ni wewe kama mama ni lazima na wewe utampa kitu ambacho akiondoka amejijenga mahali. Alafu jambo lingine ni kama daktari alivyosema, watoto wengine wanasema tulikuwa tunataka watoto wa kivulana tuchanganye na hata hiyo pia ni sawa, lakini kuna ile tabia ya kuwa ni sawa uko na kitanda na mumeo, lakini badala ya mtoto pengine ni mdogo mumtengeze kitanda, hamna nafasi, si ndio? Basi ule mtoto msimweke katikati yako wewe na mumeo.
Inakuwa ni mazoea sasa.
Ehe, sasa ni mtoto wako katikati. Huu mtoto mwekeni huko kando, mtoe mmeo mweke pale katikati. Hata mambo mengine mume huwa anaona tu, kwani mimi sina maana. Sawa, si tunaona watoto wako mbele, lakini huyu naye anataka nini? Ukaribu.
Nafasi yake.
Sasa ni lazima tuwape nafasi zao. Ni lazima tukubali sisi. Halafu kuna kitu chengine wanawake tunajua, hata tunapenda sana kusema mwanamume ndo huwa yuanza kuanza kunishikashika ndo na mimi nianze.
Sawa Kadzo, tutaendelea kwa sasa. Karibu mtazamaji, tuendelee na mada yetu. Kabla ya kwenda mapumzikoni, mwanahabari wetu Laura Otieno alikuwa kule na Tom ambaye alikuwa ametueleza kwa kina tu kuhusiana na matatizo ambayo yanachangia wanaume kukosa ashiki kwa namna moja au nyingine. Na hapa ndani ya studio, kabla tuondoke, tulikuwa na Daktari Kibe akitueleza kuhusiana na sababu ambazo zinachangia wanawake kupata tatizo hili. Daktari, sijui kama ulikuwa umemaliza ama kuna mengine machache ulikuwa umebakisha.
Machache tu na hizi haya mambo unajua inalingana na mtu, ubinafsi wa mtu. Kunazo tatizo zingine tunaletewa kwa hospitali kama vile unaona hii ugonjwa watu wanafikiria ni kawaida kupata discharge. Kupata kila wakati unapata white cream nini discharge. Kumbe kuna bakteria zingine kama vile E. coli, wale wamesoma mambo kidogo tu ya udaktari, kama vile salmonella, kama vile staphylococcus. Hizi wakati unapata uko na discharge kila wakati, kuna uwezekano wa bakteria hizi ziingie kwa sehemu za siri za undani kabisa kama vile Bartholin's gland. Na hii Bartholin's gland ni gland ambayo inamfanya mama Amwagamwage tumaji ama ili wakati wa kuonana na bwanake asitereze sana, lakini awe hapo. Ile kuna akina mama wengine akijua tu kufikiria ati hii kitu itakuwa dry sex, hataki. Ehe.
Kwa sababu ya maumivu pengine atakayokuwa anapitia,
Maumivu saa zingine atakuwa ruswa kwa ruswa, atachumbuka.
anachubuka.
Kuna wengine kama vile magonjwa, kama kuna moja tunasema tunaita herpes, na watu wengi
Kwa hivyo daktari, kabla ya kuendelea katika hiyo alama nyingine, tuseme kwamba iwapo mtu utakuwa unajikuta kwamba unapata hizi discharge mara kwa mara, uende ukamwone daktari, maanake zitaweza kuathiri uwezekano wako wewe wa kupata ashiki inavyostahili.
uende mara moja. Na nyinyi madaktari, sio kila mama anakuambia niko na discharge unapatia clotrimazole. Ni vizuri kufanya utafiti kidogo tu, unaangalia ni bakteria gani, ni fungi gani, ili hiyo mambo ya kupatia kina mama wote dawa ya kuweka kwa sehemu za siri, mi naikanusha kabisa. Wacha tujue tunatibu nini, kwa sababu inakuwa chronic, inarudia inarudia mpaka inafunga ile mishipa ambayo inaleta hiyo maji maji, utelevu wa sehemu za Sasa hiyo ingine ni nilikuwa nimeanza mambo ya herpes, tujividoda tudogo tudogo, harara kidogo kidogo sehemu za siri, unakuta mtu ako na vipele vipele, tujividoda.
Inaleta tatizo jingine. Haya, tuendelee.
Hiyo ni herpes, hii ni virus na zingine inakuwa iko na uchungu mwingi sana. Kwa hivyo mama akipata haya tatizo kama upele upele sehemu za, na mara nyingine inakuja kama uvimbe moja tu, kitu kanatokea kila mwezi kanatokea. Hiyo saa zingine ni herpes, na herpes unajua inaingia mpaka ndani, inaenda mpaka kwa cervix, inaweza kuwa na upele hii unaona juu, na inakuja saa zingine kama ile homa, tunasema mtu ako na homa. Sasa ikiingia kwa sehemu za siri, ingie mpaka ndani, huyu tunasema dyspareunia. Huyu mama akianza mambo yake ya kitandani na bwanake na mpenzie, unakuta anaumia, hataki. Kitu kingine ni utamaduni. Kuna bado baadhi ya sehemu zingine za Afrika ukeketaji haujaenda.
Kweli.
Watu bado wanakatakata. Circumcision if you want. Kwa kina mama siwezi kusema circumcision sababu
Female genital mutilation.
ni female genital mutilation, kukeketa. Sasa hii unajua ile sehemu wanaondoa. Saa zingine uaga iko na nerves na umeziondoa sasa. Iko na maji maji ya kuleta hiyo hamu na kupenda na kujamiana na kuitikia hata yeye mwenyewe awe ni part wa kile kinaendelea.
Hamu.
Unakuta saa zingine hiyo ukeketaji, na serikali ya Kenya imesema ni vibaya, na sasa watoto wanakuja watoto kuna sehemu nyingi wanawaficha. Hata kwa Nairobi hapa unakuta visehemu vingine kama vijiji tunasema informal settlement, bado kuna akina mama wanakeketa watoto wa kike.
Sasa daktari, hivi sasa kuna kampeni nyingi tu ambazo zinafanywa dhidi ya ukeketaji, lakini kuna wale ambao tayari washakeketwa na wamepata tatizo hili, wanaweza kusaidika namna gani?
Ndio. Sijui kuna research moja imesema a surgical return ati inaweza kufungiliwa tena, lakini mi nafikiria mtu akiwa amekeketwa, mtu akiwa hana hiyo sehemu ya siri, wacha akae namna hiyo, sababu na atumie ilikuwa tu ni kama vile tunaweza kushikanisha na akina mama wengine hawapendi hii mambo baada ya kuenda kupata mtoto. Nakuta wakati hasa wa mtoto wa kwanza tuna mahali tunakata kidogo hivi na makasi kule chini. Wengine siku hizi nakuta nurses wengine, midwives wengine, obstetricians wengine, wakati wa kushona hawashoni vizuri. Wengine hata wanawaacha akina mama wamekata na makasi, wamemwacha bila kushona. Na huyu mama sasa Kila wakati anajua na anakumbuka na ni wengi tu wanakuja kwetu kutuambia, daktari, unaweza kunishona, kunirudisha? Namwambia rudi mahali ulipatia mtoto, sababu ndio wanajua hii vilema vyako na nini na nini.
Daktari, usiviite vilema daktari.
Lakini hii ni kawaida sana.
Sasa kumaanisha kwamba iwapo mtu atakuwa pengine amepungukiwa na ashiki kutokana na sababu ya uzazi, anaweza tena kurudiwa kushonwa na akaja akawa iko sawa, ikawa iko sawa.
Inawezekana, kuna uwezekano, lakini hiyo sasa ni ile tunasema post surgical repairs. Inawezekana.
Sawa. Sasa daktari, mtu atajuaje kwamba anakabiliwa na tatizo la ukosefu wa hisia?
Sio ni rahisi tu, anajua
Kuna wengine mtu atakaa tu anaona, anajiona yuko sawa, lakini pengine mwenzake ndo anakuja anaona huyu mwenzangu amebadilika.
ni
We mwenyewe pengine ni kuna vitu ambavyo ukiviona ujue kwamba una tatizo na unahitaji matibabu.
kama vile hiyo ya kuwa dry, yani kukauka kauka wakati. Na tatizo lingine ni ukipata, ni vizuri sana kiudaktari tunasema watu wakienda huko kwa mambo ya doa ama hiyo kufanya mapenzi, ni vizuri waongee, hata wakiwa hapo kwa kitanda, ongeeni, zungumzeni, cheza cheza, sio kuwa kama miti, kama sio, najua
Kuzungumza pengine Bikazo unaweza kutu Daktari Kazo, pengine utueleze mazungumzo yanastahili kuwa ya aina gani, na pia ukiwa unatueleza na hilo, kuna mmoja hapa anasema mimi huwa sina hiyo hamu, je, nitafanya nini ili nisiweze kumpoteza mume wangu?
Asante. Asante. Na nataka nimrudishe na swali kwanza daktari, alafu niendelee. Amesema kuna hii discharge. Discharge hii sana madaktari wasikimbilie dawa za kuinsert. Hii discharge amesema iko rangi ya yellow, nyeupe, nyingine. Lakini kuna discharge nyingine daktari ukiangalia ni kama yogurt ambayo haitoki vizuri. Sasa utatupatia jibu baadaye.
Baadaye
Lakini mimi nataka kusema hata hawa ambao walikeketwa isiwe sababu, manake nyanyangu alikuwa anasema si mahali pamoja panaweza kukufanya wewe ukasisimka. Mwili wa binadamu uko na mahali kwingi sana, lazima utumie mwili wako na ufanyie kazi. Na lengine ni paka, manake tunasema ya daktari atapewa daktari, atayatibu, yatarudi sawa. Lakini mimi mwenyewe ni hisia zangu pia zinieke ya kuwa ni lazima hichi kitu kiko na ni lazima mimi nitakifanya. Sasa ni mwili wangu nimeutayarisha, akili yangu pia nimeitayarisha, na nitafanya kile kitu bila shida yoyote. Na kama vile daktari alivyosema kuongea, kuna kuongea pale kwa kufanya nenio ili vipande maruhani, na si maneno mabaya. Usianze kumwambia mumeo ulipita na wapi ukarudi. Mwambie mme wangu wewe ni mzuri, mme wangu wapendeza, mme wangu hakuna kama wewe, mme wangu wewe alikupata Mwenyezi Mungu alinipa wewe kama dhahabu. Sasa hata kama alikuwa yuko mbali, yuaja mwenyewe.
Sasa huyo ni mwanamke, ngoja nikwambie, huyo ni mwanamke anamwambia mke wake, anamwambia mume wake. Mwanamume naye yafaa azungumzie nini? Maanake kuna wanaume wengine pia hapa walalamika, wanawake wanalalamika, anasema mimi mume wangu yuko yuko tu.
Sasa na wewe sasa huyu mwanamume akikwambia hivyo, na wewe dada jiachilie. Usibane kwengine ukasema ati kwengine huku hakufai, kwengine sijui mchungaji ama nani alisema hapana. Kuachilie kila mahali. Hehe, mumeo yani ameingia katika kidimbwi cha bahari, mwache ogelee, wacha kumpimia, mara ati chukua floating boat atazama saa ngapi? Mpe kila mahali hapo nkwake.
hata kuna wengine wakati wa hiyo mambo anauliza, na ile loni tulimaliza kulipa?
Ehe, sasa unaona kuna maneno ambayo yanakata, hata kama alikuwa amepanda atashuka.
Anatoa mood.
Atashuka, atashushwa na haya
Lakini mme wangu wewe wapendeza, mke wangu nawe nakupendea hapo, mke wangu panda juu, shuka chini, mke wangu hivi mazuri.
Sawa sawa Kazo, nadhani itabidi baadaye uje upatie watu maneno, maanake nadhani asilimia kubwa inachangiwa na saikolojia, na saikolojia lazima uweze umejitayarisha.
kabisa kabisa.
Ehe.